Asante sana Faida. Habari zenu jamani. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika hapa siku ya leo. Kikubwa ambacho kimetuleta hapa sisi kama mashabiki wa Simba, siku zote shabiki hawezi kuisusia timu yake kwa hali yoyote ile anayopitia. Shabiki anabaki kwa shabiki na anabaki kuishangilia timu yake siku zote. Changamoto zinatokea hata kwenye maisha yetu ya kawaida, lakini maisha hayaachi kuendelea. So sisi tuko hapa kwa ajili ya kuja kuambia mashabiki wenzetu yaliyopita si ndwele, tumeyaacha. Sasa tunaganga yajayo. Yajayo ni kwamba tarehe 25 uwanja wa Benjamin William Mkapa tuna mechi kubwa ya hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Sisi kama wana Simba, malengo yetu kwa msimu huu ni kufika hatua ambayo hatukufika kwa miaka ya karibuni. Tumeishia sana robo finali, tunataka kufika mbali. Kufika huko mbali timu peke yake na viongozi na benchi la ufundi haliwezi bila kuwa na mashabiki. Shabiki ni mchezaji namba 12 uwanjani. Unapokuwa mchezaji namba 12 lazima uplay role yako vizuri. Na kuplay role yetu ni kwenda uwanjani. Sisi mashabiki wa Simba siku zote tumekuwa mashabiki wa kuisupport timu yetu. Hatuogopi kwa hali yoyote, kwa namna yoyote, tunaishabikia timu yetu na kuipenda timu yetu. Kwa hiyo naamini kwamba mashabiki wa Simba tarehe 25 tutaenda uwanjani, tukate tiketi. Tiketi zishatajwa gharama zake. Mzunguko ni shilingi 5,000, VIP B ni shilingi 20,000, VIP A ni shilingi 30,000. Kwa hiyo naamini kwamba kila shabiki wa Simba atakata tiketi kwa ajili ya kwenda uwanjani. Hii sisi kuwa mashabiki bora haijaja hivi hivi, imekuja kutokana na sisi kuipenda timu yetu. Na kama tunaipenda timu yetu basi hatuwezi kulala nyumbani. Tarehe 25 tutaenda kuisupport timu yetu. Mengine ambayo tunalalamikia, mengine ambayo tunayazungumza huko nje tuyaache na tuyaache wenyewe wafanyie kazi. Sisi twende uwanjani tufanye kazi yetu, tupate na tuzo nyingine na nyingine. Mashabiki tuwe bora, sisi tuoneshe ubora wetu kwa kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Siwezi kuzungumza mengi sana, tuko wengi ili tuweze kuzungumza sote. Kikubwa jamani, tunaipenda Simba kwa hali yoyote, tutaisupport Simba kwa hali yoyote. Hauwezi kulala nyumbani, twende Benjamin Mkapa. Hatuambizani sana mashabiki wa Simba, tunajua wajibu wetu. Tunakumbushana tu kwamba tarehe 25 twende kwa Mkapa, twende tukaisupport Simba, twende tukapate ushindi, twende tufike hatua ya nusu finali klabu bingwa Afrika, hatimaye tuchukue ubingwa wa Afrika kwa msimu huu. Na hii yote ni kwa sababu ya mashabiki, na mashabiki ndio wanaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tukutane uwanjani wana Simba, support yetu ni muhimu sana.
We jamani, Simba wenyewe unajua.